Turejee tena jijini Dar es Salaam tukaiangalia habari hii. Wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu machinga walioondoka barabarani na kwenda katika maeneo rasmi ya masoko waliopangiwa wameanza kurejea kwa kasi katika maeneo walioondolewa na kusababisha kero ambazo katika siku za hivi karibuni zilipungua. Tupate taarifa kamili.
Miongoni mwa maeneo ambayo wafanyabiashara hao wamerejea kwa wingi ni pamoja na eneo la njia panda ya barabara Morogoro na Mabibo, eneo la barabara Mabibo ambapo mapema asubuhi mkurugenzi wa Ubungo alifika eneo hilo na kujionea hali ilivyo.
Kweli sehemu hatarishi, lakini huku magari kwa yapiti baba.
Hapana. Wewe ulisikia agizo lile ambalo wenzako wote walihamishwa wakaondoka hapa. Kwa nini mnafanya biashara hapa?
Baadhi ya wafanyabiashara hao wamedai sababu ya kurudi barabarani kuwa ni tozo kubwa zinazotozwa na uongozi wa soko kwa kizimba katika soko la Mabibo pamoja na kukosekana kwa wateja kutokana na wenzao kuendesha biashara nje ya soko hilo.
Lakini sio kuwa hatuna vizimba kule, tuna vizimba vyetu tena vya siku nyingi. Kwa hiyo wateja zetu wanaishia huku nje, ndio maana tumeamua wote tutoke nje. Wengi sana nyemeza wametoka nje kwa ajili ya watu wanaodandadanda, sababu ndio hiyo hapo.
Sisi kwamba sio kwamba tunapenda kukaa kubabani, kwanza maji yanatumwagia biashara. Kama juzi mvua zimenyesha, biashara zote zinazolewa zinaenda na maji. Huko ndani sisi hatujakataa kwenda, sema viongozi ndani wanatunyanyasa.
Tumeonana na viongozi wa soko, tunawaambia ondoeni magari turudi ndani, hawataki, wanataka kila mtu atoe 300,000 300,000 apewe meza. Si tuna uwezo gani wa kupata 300,000? Vimtaji vyenyewe vya 50,000 laki, tukaipati 800,000 700,000 tutaipata wapi? Kwa hiyo tunamwomba mkuu wa mkoa aje mule ndani.
Mkurugenzi wa Ubungo akatoa angalizo kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakikaidi maagizo ya serikali mara kwa mara.
Kwa hiyo leo nimeamua kutoka na timu ya management ili tuwakumbushe wajibu wao wa kutii sheria bila shuruti. Na mimi nimewaambia baada ya leo kitakachofuata ni kutumia sheria ndogo za halmashauri, kwa maana ya kutozwa faini kwa mtu yeyote ambaye atafanya biashara eneo ambalo haliruhusiwi kufanya biashara.
Aidha, machinga hao pia wamerejea kwa kasi katika eneo la feri ambapo mkuu wa wilaya hiyo Ng'wilabuzu Ludigija alifika eneo hilo na kutoa maagizo.
Yaani haiwezekani wengine wanabaki wako kwenye masoko kule, halafu wengine mnarudi kwenye maeneo tuliyowatoa. Na mkiendelea hivi maana yake tutawakamata, sheria ya jiji itatumika. Na mimi nisingependa mwananchi uende ukatozwe 300,000 200,000 kwa biashara ya nyanya. Kwa hiyo niwaombe sana ninavyotoa hili tamko, na baada ya hapa nitawapigia vijana waje. Naomba mrudi kwenye masoko kule.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya mtazamaji, hiyo ni changamoto ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Tutoke Dar es Salaam.